Kutokana na mpango kazi wa mradi huu wa parachichi hapa Arumeru, kijiji cha Bangata, tuna ploti mbili za majaribio. Ploti ya kwanza huwa tunanyunyizia viuatilifu ile ambayo inafanyia majaribio au kile kiuatilifu ambacho tunafanyia majaribio. Ploti ya pili hainyunyiziwi kiuatilifu ya aina yote, na kitaalamu hii ploti inatumika kama control. Na umbali kati ya ploti moja hadi nyingine ni mita 15 au zaidi. Baada ya kiuatilifu kunyunyiziwa kwenye ploti ambayo inafanyia majaribio, tunachukua sampuli kwa ajili ya uchambuzi wa kimaabara kati ya siku ya 7, siku ya 10, siku ya 14 na siku ya 21. Na sampuli tunachukua kutoka ploti zote mbili, ile ambayo imenyunyiziwa kiuatilifu na ile ambayo haikunyunyiziwa kiuatilifu. Tunapeleka kwenye maabara, tunaandaa sampuli kutokana na protocol za kimaabara. Tunafanya uchambuzi kutokana na mashine tulizonazo. Maabara yetu ina mashine za kisasa kwa ajili ya uchambuzi wa mabaki ya viuatilifu kwenye parachichi. Na moja ya kifaa tunachotumia inaitwa LCMSMS au tunaita triple quad liquid chromatography. Lakini tuna kifaa cha pili ambayo inaitwa gas chromatography to mass spectrometer, GCMS. Baada ya kuchukua sampuli, tunaangalia kiwango cha masalio ya viuatilifu siku ya 7 ni kiasi gani. Then tunakuja tena kuchukua sampuli baada ya siku 10. Tunachambua tena, tunaangalia kiasi cha masalia kilichobaki baada ya ile siku 7 ni kiasi gani. Then tunaendelea mpaka siku ya 14 tunaangalia ni kiasi gani. Then siku ya 21 kiasi gani. Yote hii ni kuangalia ni kwa namna gani kiuatilifu kinapungua kadri siku zinavyokwenda, ili mwisho wa siku tuweze kupata ile kiwango kinachokubalika kwenye maparachichi ambacho ni salama kwa mlaji. Tayari tumeshachukua sample. Leo ni siku ya 21 baada ya kiuatilifu kunyunyizwa kutokea siku ya kwanza. Na tuna data ya siku ya 7, tuna data ya siku ya 10, tuna data ya siku ya 14 na tayari tuna data ya siku ya 21. Trend iko wazi, upande ambao kiuatilifu hakijanyunyiziwa hakuna masalia aina yoyote. Na ule upande ambao kiuatilifu kimenyunyiziwa, trend ya kupungua kwa kiuatilifu kuanzia siku ya 7 mpaka siku ya 21 iko very clear, na tutakapokamilisha mradi sasa au tutakapokamilisha study tutapata na ripoti itakayotuwezesha ku establish kitu inaitwa pre-harvest interval, PHI kwa kifupi.
Nimekuwa nikilima parachichi zaidi ya miaka 15 sasa. Mara ya kwanza hapakuwepo na changamoto, lakini jinsi tunavyoendelea kuna changamoto ya magonjwa yanayojitokeza. Kwa mfano, kuna ugonjwa wa kutu, rust disease, alafu kuna wadudu ambao wanaharibu ule ubora wa mmea wa mparachichi. Wakitembea juu yake wanachora, na ikishachora huwezi kupeleka kwa export. Alafu kuna ugonjwa wa kukauka mmea tu, hata kama unaunyeshea unakauka mmea mkubwa kabisa, alafu unakufa. Alafu na magonjwa mengine ni yale ambayo parachichi yako inakuwa na spots nyeusi, na ikishakuwa na spots huwezi kuexport, inakuwa ni rejected. Sasa kwa sababu tumepata faida ya kutembelewa na hawa wataalamu wa mimea, nafikiri watagundua kwamba watatusaidia vipi. Nimewapa plot mbili kama ekari 2 ili waweze kufanyia utafiti. Wameanza mwezi wa 11 na takriban wanaweza kumaliza mwezi wa kwanza katikati, na ripoti yao ndio itakayoweza kutusaidia sisi wakulima. Kuanzia mwanzo hatukuwa tunajua kwamba, hatukuwa tuna utaalamu wowote wa kutumia, wala hatukuwa tunatumia madawa yoyote, kwa sababu tulikuwa tunaogopa kwamba kwa sababu hii ni export product, tunaweza tukatumia dawa ambayo haihitajiki kwenye mimea kama hii. Lakini sasa wataalamu wetu wametufikia. Kwa hiyo kama kuna madawa ambayo hayawezi kuleta madhara kwa matumizi ya binadamu, wao ndio tunawategemea sasa waweze kutupa ushauri mzuri.
Nimekuwa nikiwashauri vijana kwamba hata basi akishindwa kulima parachichi 10 alime hata 2, matunda mawili, yani miche miwili, kwa sababu ile miche akiweza kulima na akatunza, ikifikia miaka 7 ana uwezo wa kupata mpaka 600,000 kwa hiyo miche miwili. Kwa hiyo nimekuwa nikijitahidi, nimejiongeza mpaka nikaanzisha nasari ili watu walionizunguka mimi waweze kuona kwamba sasa ni wakati wa kuotesha huu mmea. Nilipoanza kulima mimi parachichi, shamba langu lilikuwa ni la kahawa na migomba. Ndugu zangu, majirani zangu waliona kama huyu mzee, walisema huyu mzee lazima atakuwa na kichaa, anaotesha shamba zima parachichi. Lakini baadaye nilipoanza kuvuna, walipoanza kuona malori na malori yanakuja kuchukua, kila mmoja akasema, kumbe hili zao lina hela nyingi sana. Angalia huyu mzee wala hangaiki sana na nini, lakini anapata. Na parachichi ukiotesha sio zao ambalo linasumbua. Ni kupalilia, ni kunyesha na kuweka mbolea. Na mbolea tunazo kwa sababu watu wana mifugo, wanatengeneza mbolea zao, hawayasumbuki sana. Na hapa kwenye shamba langu mimi kila siku ninatoa ajira kwa kina mama wasiopungua 10. Kila siku ndio wanaozunguka kunisaidia wakati ambapo na wakati wa mavuno na ajiri vijana wengi zaidi kwa sababu ya kuvuna. Mwitikio ni mkubwa. Mwitikio ni mkubwa kwa sababu nakijaribu kuangalia at least wakulima wasiopungua 10 kila mwaka wanaongezeka kwa ajili ya naona wanapokuja kununua miche ya parachichi. Na miche ya parachichi mimi nawauzia kwa bei rahisi. Ukienda kule Afrikado unauziwa kwa shilingi 5,000. Lakini mimi nimejaribu kufanya kwa bei ndogo, shilingi 4,000 mpaka 4,500 au 5,000 ili waweze kununua. Na wengine nawapa alafu watalipa baadaye. Kwa hiyo vijana nawahimiza, na wengine wanaitikia na wengine inakuwa ngumu. Lakini watu wengi sana kwenye maeneo yetu hawana mashamba. Kwa kweli, kwa sababu sisi hatukuwa tunanyunyuzia kitu chochote, si kuona effect yoyote. Lakini wakitupa ushauri huo tutazingatia zile tarehe ambazo wanashauri kwamba ukinyunyuzia leo unakaa siku 30 au unakaa siku 15 uweze kutoa product hiyo. Nimeona hiyo effect kwa sababu nchi Kenya wamepata matatizo makubwa sana kwa sababu unajua wao wako very daring. Wameuza mazao nchi za nje, na hayo mazao mengi yanatoka pia Tanzania ambayo hayajakomaa, parachichi ambazo hazijakomaa wamepeleka India. Hata sasa tukiongea, India wameban parachichi kutoka kwa sababu ya mambo kama hayo ya kupeleka parachichi ambayo haija. Unajua Wahindi hawaelewi parachichi, ndio wanaingia kwenye soko sasa. Sasa wale aggressive wakawaletea parachichi ambazo hazijakomaa. Sasa nchi ile kama ile wameamua kwamba basi wasichukue product hizo, kwa sababu kila nchi ina specification yake. Wao kwa mfano India wanakuambia kwamba sisi tunataka kuchukua parachichi kutoka Tanzania, lakini parachichi ziwe ni size 18, size 16, size 14 na size 12. Kwa maana hizo sizes ni kwamba kwenye kufungasha parachichi, box moja liwe na parachichi 18 ambayo itakuwa ni sawasawa na kilo 4. Maana kila package inakuwa na kilo 4 4. Kwa hiyo ikiwa ni size 16 ina maana itakuwa na parachichi 16. Ikiwa size 14 parachichi 14 kwenye kilo 4. Kwa hiyo sisi hatujapata matatizo hayo. Labda sasa tutakapoanza, kwa sababu wakulima wote hata wanaoniuliza mimi, kwa sababu mimi nanunua pia parachichi kutoka wakulima wote kwenye ukanda huu. Nikipewa oda ambayo inazidi kuwa kubwa kwangu, mimi nakwenda nanunua kwa outgrowers na wakulima wengine kwa bei ambayo tunakubaliana. Mimi naweka hapa, nikichanganya na za kwangu, wale jamaa ya exporters wakija wanachukulia hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo mimi nawaambiaga tupige madawa. Lakini mwaka huu hao mabwana walipokuja nikaona yes, ni advantage, kwa sababu tayari nimekushaona kwamba kuna usumbufu wa wadudu, kuna usumbufu wa majani yanageuka saa nyingine, kuna mambo mengi ambayo kitaalam wao wameyaona na watatusaidia.